Vyangu vipo wapi?
Viatu vipi hivyo?
Viatu vyangu vya shule.
Shule ipi? Ha! Sa kwa nini? Wewe ulisikia wapi kina Muhorohoro wamesoma? Eh? Hau ni nani kakwambia mzee Hamidu kasoma? Nisikilize wewe. Katika ukoo wako hakuna hata mmoja anayejua shule. Na wewe pia tegemea hilo. Tumeelewana? Hau uko shuleni wanakupa shilingi ngapi? Wanajua unakula nini? Wanajua unavaa vipi? Eh? Yaani kabisa unajitumua unataka kwenda shule. Shule ipi hiyo? Nisikilize wewe. Hizo nguo ulizovaa hizo ni nguo za kupiga nazo picha tu. Sawa? Na kama huna kazi ya kufanya, nenda ndani, chukua deli la ice cream ukauze huko nje. Tumeelewana? Wewe toka, nenda kachukua deli hilo. Eti shule. Shule uko wako nani kasoma wewe? Kuna mtu ambaye kasoma kwenu? Yaani neno shule utalisikia kwa bomba tu. Mimi uwanjani kwangu hapa sitaki kabisa kulisikia neno shule shule shule. Yaani asubuhi asubuhi mimi nafanya usafi, mtu anaamka anaenda shule, alafu baba lake mdogo limelala ndani humo, utafikiri lina mwanamke ambaye kaoa hapa amfanyie kazi zake. Naenda kumwamsha sasa hivi akauze ice cream. Tusumbwane kichwa, kama hawezi kuishi hapa aondoke kijijini kwa Ifakara kwao, sijui Muola Muogolo sijui wapi. Maana jina gumu utafikiri jina lao la ukoo.
Halo, habari? Wewe mpumbavu unasemaje? Kafanyaje? Alafu mnaniambia mimi nifanyaje sasa? Mnaniambia mimi nifanyaje? Kwa sababu lazima nikwambie hivyo, lazima mimi nikwambie hivyo. Hata kama kiongozi, hata kama kiongozi. Ndio mnataka kesi za kijinga hizo. Kila siku mkipiga simu kesi moja tu. Mama Tariki sio kafanyaje? Mama Tariki sio kajikojolea. Mama Tariki kafanya vipi? Nyinyi inahusu nini? Hata kama anamtesa mtoto, si mtoto si wa kwake, kwani wa kwako mtoto huo? Hii ni mtoto kiume mzima. Bado ukae ufanye vitu vya maana. Unapiga simu, uongee, hey, Mama Tariki kafanya hivi, Mama Tariki kafanya hivi. Mimi nikaja namba ngeni imeingia baki demu kimekosea namba. Kumbe mtoto kiume unaweza kumzungumzia mwanamke. Wewe una akili kweli timamu wewe? Akili zako zina make sense wewe. Sasa nasemaje? Mimi nimechoka. Mimi si kiongozi, nimewachoka. Na kama Matariki hamumpendi, mwekeni sumu afe. Hatujua moja afe au mkatekete vipande mpeleke ni polisi. Mambo gani mnaleta bwana hapa? Huyo huyu Mama Tariki. Kwa hiyo mimi sina kesi nyingine kusikiza zinaosikiza Mama Tariki tu. Hivyo wewe umeoa wewe? Wewe huwezi kuoa wewe. Wewe kikao cha wanaume wewe huwezi kuhudhuria wewe. Huwezi kusema mtoto kike kwa huwezi kumzungumzia mtoto kike kwa mwanaume mwenzio anapiga simu. Ongea mambo ya msingi. Kama kuna maji sio afanya vipi, mama sio nini, miundombinu imefanya vipi, mimi kiongozi nawajibika. Wewe nini bwana? Hebu kata simu huko. Ningoja nikate mwenyewe. Choka mimi. Kila siku si kesi moja tu jamani. Uongozi gani? Yaani kila siku makantabuku hata hajai. Kesi moja tu. Mimi na kesi naandika kesi moja tu. Huko Matariki naye sina sio vipi? Kwani asiame mtaa anaenda hata mtaa mwingine huko? Ananipa kesi mimi tu hapa. Babake.
Hivi kwa nini nateseka? Au nitoroke? Maana nateseka sana. Wapi namkosea mama? Hapo lazima nifanye kitu. Wewe nikafanye kitu.
Roho yanidadalika, machozi yananitoka, mzigo ulonitwisha, ngumu kupiga hatua, maumivu yanishika, mwili unadhoofika, tabu zinazonipata, Mungu ndiye anajua. Natamani dunia isimame, natamani konda nisimamishe, natamani mwenzenu mimi nishuke, natamani
Mwenyekiti, yaani mimi najiona nina Zari, sio nina Zari, najiona nina Bahati au najiona na Tanasha Donna, sio Zari tu, Tanasha Donna. Najiona kama na Hamisa Mobetto. Yaani nina Zari zilizopitiliza mpaka naona wasanii mbele yani. Sasa nisikilize, tuachane na hizo habari, tufanye kama chombeza time. Sawa mwenyekiti? Mimi nilikuwa mguu huu nakuja nyumbani kwako nije nikuletee taarifa au nikuletee ripoti kwamba yule binti mimi ananitesa sana, Neema. Neema mimi nampenda. Yaani nampenda mpaka nampendelea. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hivi yule demu mimi ananiunguza moto kama moto wa kifuu. Sasa mdogo wake anipelekea moto, atasema mimi mke mwenzie. Yaani kama tunashare mume. Sasa naomba uniandikie barua mwenyekiti, nimpeleke mahakamani nikamshtaki. Kwa nini nampenda yeye anipendi? Naomba barua mwenyekiti.
Hivi unachokiongea unakijua vizuri au unapokolopoka tu? Yaani mtaa si mtaa wa machizi, sio mtaa wa mizukule, sio mtaa wa mavampaya. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani kila ikija kesi hapa hakuna kesi yoyote ambayo imenyoka. Kila kesi yenyewe imepinda pinda tu. Sasa wewe unakuja kuongea masuala ya mapenzi, mimi mapenzi wapi na wapi? Sasa kama mtu unampenda hakutaki, si umwache. Wanawake wamejaa kibao, kwa nini usichukue mtu mwanamke mwingine umchukue? Wewe vipi bwana? Kama mtu hakutaki si unaachana naye?
Yaani wewe unashindwa kunielewa. Mimi sio kama ninashindwa kumfuata. Mimi nimeshamfuata. Nimemfuata mara kadhaa, lakini hivi yeye ananipelekea moto tu, nakwambia anipendi. Mimi nampa kila zawadi, lakini anipendi. Mara ananitupia, mara anasema atanitia mwizi. Mimi atakuja kuniua mwenyekiti. Naomba uniandikie barua nikamshtaki, haiwezekani mimi nampenda yeye anipendi bwana.
Wewe, hebu kuwa na heshima bwana. Kuwa na heshima. Usinivunjie heshima. Kwa hiyo mimi kuwadi au? Eh? Hivi unajua maana mwenyekiti? Au unaileta mwenyekiti, mwenyekiti unajua maana yake? Hivi nyinyi walimwengu, mbona nyinyi mnapenda kunichanganya kiasi hicho? Wewe usinichanganye. Nakwambia na kuomba utoke. Toka, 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 toka kama sijakurukia vichwa, toka.
Basi tuachane na hizo habari, tufanye kama chombeza time mwenyekiti, sawa? Na taarifa nyingine hiyo ndo nzuri nzuri kuliko. Yani ile ya Mama Tariki. Mama Tariki anamtesa mtoto wake, utasema kama hajamzaa yeye. Yaani mtoto wake anampelekea moto winja winja kila siku. Yaani mtoto wake anamtesa anamtesa bila, yani mimi nashindwa kuelewa nyinyi kama serikali, inabidi muangalie bwana kwa jicho la tatu. Yule mtoto anateseka bwana.
Wewe hapo ndo umeharibu hapo. Hapo ndo umeharibu. Yaani umeongea kuta hapo ndo umeharibu. Yaani bora ungetaja majina yote, kile hapo fuatia Mama Tariki ndo umeharibu. Hivi nyinyi mbona Mama Tariki amekosea nini? Haya, anamtesa mtoto, mtoto wa kwako. Akifa wewe una uchungu gani? Wewe mwenyewe ukifa hapo una hasara gani hapo? Eh? Wewe nisikize kwa makini bwana. Kesi zako za kipumbavu mimi sizitaki. Yaani wewe mwenyewe kwanza umekuja kesi ya kwanza ya kipumbavu, kesi ya pili ya kipumbavu. Kwanza nikikutazama tu mwenyewe hapo, nikikuangalia vizuri mwenyewe vile una kesi. Wewe kwa sababu mwenyekiti swali umegeuza. Hebu kava vizuri swali huko. Shikia midevu yake kwa mibavu, midevu kama fagio ya chooni. Hebu toka hapa.
Jamani, mimi huu mtaa watu wananiona kama sina akili. Nimekuja nimekupa kesi ya nani ya mwanamke ambaye mimi nampenda, umeniambia achana naye, kesi ya kipumbavu. Lakini nakupa kesi ya maana, Mama Tariki anamtesa mtoto wake. Jamani, huu mtaa mbona yule mtoto hawamjali? Wewe nitakuonyesha mimi.
Mimi sina hata amani. Nikikaa nyumbani ni kesi. Nikisema basi nimetoka basi hapa, nimekuja kijiweni nipumzike nasubiri kahawa ni kesi. Kudadeki. Siku nitajichimbia kaburi afu nione na kesi siku nzima kwenye kaburi, nione kuna kesi nyingine itakuja hapa. Hivyo Matariki, hivi unawezaje kumtesa mtoto ambaye umemzaa mwenyewe? Kwa taarifa yako, kila siku ya Mungu hapa napata ripoti zako za kumtesa mtoto. Sasa mimi najiuliza, huyu Matariki mtoto kamzaa mwenyewe, kwa nini anamtesa?
Sasa kwa nini? Hivi mwenyekiti, unavyoniangalia mimi, naweza kumtesa mwanangu wa kumzaa mwenyewe kabisa?
Mwenyewe nashangaa.
Sasa mwenyekiti, labda nikupe taarifa. Huu mtaa mzima huu Wananitafuta na wananionea wivu. Sijui brandi. Maana kila nikipita huku Mama Tarik, Mama Tarik, Mama Tarik, yaani mpaka nawachoka. Alafu mwenyekiti, naomba tuachane na hayo bana. Mimi mwenzio nimekumisi.
Hapo ndo umesahau hapo. Mwenyewe nimekumisi. Sasa sikia bwana. Tusioshe mambo bwana. Sasa mimi nilikuwa naomba mimi naingia ndani kidogo nenda kuchukua mambo fulani ya kulipia. Wewe nikukute basi pale pale. Si umeelewa? Nakupa surprise. Mtu yoyote akija hapa akasema, "Oh, Mama Tariki kafanya hivi, Mama Tariki kafanya hivi." Kama mwanaume nampa kesi ya kubaka. Na kama akiwa mwanamke nampa kesi ya uhaini. Sio umeelewa mamangu? Basi nenda nikukute pale.
Okay, usichelewe bana.
Napendwa na mapenzi matamu, raha zinanizidia na tena nakula bata na enjoy mapenzi. Napendwa na mapenzi matamu, raha zinanizidia na tena nakula bata na enjoy mapenzi.